Asante sana Mheshimiwa Luhaga Mpina, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza swala la kuvunja sheria hapa halipo kwa sababu tayari hao wananchi wameshashinda kesi mahakamani na mahakama ikawapa ushindi na ikaamuru mifugo yao warejeshewe. Sasa swali la kwanza, Waziri wa Maliasili na Utalii wakati anahitimisha bajeti yake alisema mifugo hao watarudishwa mara moja. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokutana na kikao cha wafugaji wote nchini aliagiza mifugo hao warejeshwe. Lakini sasa hivi waziri
Uliza swali Mheshimiwa Mpina. Uliza swali, uliza swali. Umeshatoa maelezo marefu sana.
la kwanza hilo kwamba waziri anasema kwamba mpaka sasa hivi hajapata orodha ya wananchi ambao mifugo wanadai, lakini waziri wa mifugo ametembea.
Mheshimiwa Mpina, tusikilizane. Sasa ni kipindi cha maswali na majibu. Uliza swali.
Maswali la kwanza, mifugo hawa,
Uliza swali.
si ndio nauliza sasa Spika?
Unaanza na maelezo ambayo umeshaeleza kwa kirefu, tuelewane vizuri. Uliza swali.
Swali ninaloliuliza hapa, orodha ipo wizarani na waziri anayo orodha, kwa nini anakwepa hapa kuwalipa hao wafugaji wanyonge ambao wameshashinda kesi mahakamani na kutudanganya hapa kwamba hiyo orodha hana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa swali hilo.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwenye swali la msingi ni kwamba mpaka sasa hatujapata orodha ya wafugaji ambao wanalalamika hawajarejeshewa mifugo yao. Na kama ambavyo nimeeleza kwamba kesi inapopelekwa mahakamani, sisi tunapeleka vielelezo tu, lakini kesi inabaki kuwa ni chini ya hakimu, DPPP, na sisi tunakuwa kama mashahidi kwamba tumekamata mifugo hii. Baada ya hapo hakimu ndo anayetoa hukumu. Aidha hukumu inakuwa ni kurejeshewa hao mifugo kwa faini au mifugo kutaifishwa. Nimesema endapo kama kuna mfugaji ambaye ana kesi ambayo inatudai sisi Wizara ya Maliasili na Utalii, basi waje wizarani, tutakaa pamoja tuichambue hiyo kesi na tutaweza kutekeleza kama serikali.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.